We can fix it.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya FIXTV, leo FIXTV mashinani iko katika kaunti ya Kilifi, katika gatuzi dogo la Rabai na haswa Rabai Kisurutini. Leo tukiwa St. Simeon's Anglican Church, ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi imeweza kuandaa mswada la public participation. Tukiona kwamba sheria inasema wazi kwamba kabla serikali haijafanya lolote, haswa kupitisha sheria, ni lazima mwananchi haweze kuhusishwa. Na leo ikiwa kunajadiliwa mswada wa Finance Bill ya 2023 katika kaunti ya Kilifi. Pia kuweza kueleza tu kwamba mswada huu ndio utakaoongoza jinsi tozo, yani ushuru utakaochukuliwa katika kaunti hii, na vile pia mwananchi wa kawaida atakavyoshughulikiwa. Na pia kuwajulisha tu kwamba nitaweza kupata maoni wananchi moja, mbili, tatu, na pia washikadau kutoka kaunti ya Kilifi ili tuweze kusikia maoni yao.
Majina naitwa Abdi Rocha, mkazi wa Rabai Kisurutini. Zoezi hili lilikuwa ni zoezi zuri, na mimi kama mwananchi wa Rabai nimefaidika kwa sababu nimeweza kusoma na kuangalia hizo bill venye kaunti yetu ya Kilifi imetuwekea, na kuna mabadilisho kidogo kidogo tumeweza kufanya pale, na kwa kweli tunaomba kama wawekezaji wa county government ya Kilifi waweze kuzingatia yale maoni yetu tuliyoweza kuyatoa vile, kwa sababu vitu vingi zimefanyika not on our presence, kwa sababu kama bill imeletwa kwa ground na hakuna venye mwananchi amehusishwa ama alikuwa kwa public participation mwanzo. So hii inaonyesha kwamba viongozi wanatumia wananchi wao vibaya. Inafaa viongozi waje chini, waje wakae na wananchi, wapendekeze miradi ama wapendekeze vile inatakana bili iwe, alafu then waende wakachapishe, watuletee na tuweze kupitisha kwa pamoja.
Kwa majina naitwa John Mwaniki na leo nimehudhuria hii shughuli na imekuwa shughuli nzuri sana, na ni vizuri venye kaunti imeweza kuleta mapendekezo haya kwa wananchi ili wananchi wakaweze kujua nini kinaendelea katika kaunti. Yenye tumeelezewa ni mambo mazuri na tumeona mengi ni ya ushuru kuongezeka, ushuru kuongezeka, ushuru kuongezeka. Lakini changamoto ambayo tuko nayo na ambayo tunataka kuipeleka pia kwa kaunti, je, baada ya kukusanya huu ushuru, huyu mwananchi atafaidi na nini? Maanake ushuru umekuwa mwingi, lakini services rendered compared na ushuru ambao umependekezwa haziambatani kabisa.
Okay, kwa majina naitwa Suleiman Kea, youth activist Kilifi. I am among the people wenye wameattend financial bill 2023, and for real, in Rabai sub-county the turn up imekuwa very low kwa sababu majority of the attendees ni wale ambao wanatoka Kisurutini peke yake. So it means Rabai sub-county haijakuwa well presented. And also I want to inform or to urge the county government during their plans, they are supposed to give us good notice. I think according to Kenyan constitutions, we are supposed to get the information 14 days before. So tumepata notice on Saturday, and remember each and every one ako na kazi za kufanya. So utapata watu wengi wananchi hawaji kujitokeza kwa sababu muda ni kidogo na long distance people wanatoka kwa long distance, wana walk mpaka Mazeras town, ambapo sasa ni changamoto kwetu. Another thing, the county government also watupe docket ama hiyo document ya financial bill ama any kind of document zikikuja zikuje mapema, tuziweze kuziperuse kwa mitandao, tuziangalie, ndio ikifika wakati wa majadiliano inakuwa rahisi sisi kujadiliana vizuri na kuweka hoja katika mahali ambapo inafaa. And then public participation issue in Kilifi County, I think imekuwa kwa upande mwingine hairidhishi vile, kwa sababu wakati mwingine tunahusishwa, but tunahusishwa kwa njia yenye haipendezi wananchi. Kwa mfano, unapata public participation inawekwa, but agenda kuu kabisa wananchi wengine ambao hawajasoma hawawezi elewa. So ni kwamba county government iko na kazi ya kufanya, the trading officer, na kuomba ya kwamba upeane information na information ipite kwa vijana mitandaoni, especially youths, they can access through online.
And also wananchi wa kawaida wapewe documents mapema sana through our ward administrators.
Mimi naitwa Vincent Yeri Chengo, Sub-County Administrator Rabai. Nataka niseme leo tumekuwa na shughuli ya public participation kuhusu finance bill ya county. Nashukuru watu wamejitokeza japo si kwa wingi, wameweza kutoa maoni yao kuhusu finance bill, japo kuna mambo mengine yamepanda kwa sababu ya hali za uchumi, lakini tunashukuru kwa sababu wameweza kutoa mapendekezo yao kulingana na vile wanaona hali iko. Nashukuru kwa sababu tumeifanikisha shughuli ile, na ningeomba na kusihi na kuhimiza wananchi waweze kujitokeza shughuli kama hizi ili watoe mapendekezo yao hata kwa bills zingine za kaunti yetu ya Kilifi. Kama tunavyojua, Mheshimiwa gavana wetu wa Kilifi, Mheshimiwa Mung'aro, ana maono hasa kwa maendeleo ya watu wa Kilifi. Kwa hivyo amehusisha watu ili aweze kuchukua ushuru wa kutosha ili kuweza kufanya maendeleo hasa katika health ama katika afya, katika elimu, katika kilimo na nyanja zote zile, barabara na hata maji. Hizo ni baadhi ya mambo ambayo kama wananchi wa Kilifi tunahitaji tuhudumiwe ili tuboreshe maisha yetu. Kwa hivyo ninashukuru na ningehimiza watu waendelee kuja kwa mikutano ili kutoa hisia. Mobilization imekuwa sawa kwa sababu tunajaribu kuambia watu kupitia kwa simu, kupitia kwa viongozi nyanjani, wazee wa vijiji, viongozi wengine, lakini kwa sababu ni shughuli ambayo watu iko open, watu wanachagua kuja ama kutokuja. Tumeweza kupata watu hawa japo si wachache, lakini hawakuridhisha sana kile kiwango. Ndio maana tunahimiza watu waweze kujitokeza watakapopata habari hizi, ili tuweze kila mmoja aweze kutoa mapendekezo yake, ili sheria zikiundwa ziwe sheria ambazo tumehusisha kila mmoja. Lakini kwa wale waliokuja, naamini ya kwamba wamewakilisha wale wengine ambao hawajafika, na sheria itatungwa kwa sababu yale wanapitia hawa katika maisha, najua hata wale wengine ambao hawakufika, hawakuweza kufika kwa sababu ya shughuli, pia wanapitia yale yale.
Kwa majina yangu naitwa, oh, sawa. Kimera Kaindi Katana. Tumekuwa hapa kwa public participation. Ni sheria kwamba kila mwaka mnapotaka kufanya mambo ya ushuru, mabadiliko yoyote lazima muhusishe wananchi, na tunashukuru siku hii ya leo tumekuwa hapa na tumeweza kuwahusisha wananchi na wananchi wameweza kuipokea hii kwa furaha na kwa amani. Kwa hivyo tunashukuru sana, na mpaka mwisho tumemaliza vizuri na kila kitu iko sawa. Maoni ambayo wametoa wananchi wa sub county hii ndogo ya Rabai ni kwamba yatafika na yatashughulikiwa. Asante.
Nikiripotia FIXTV kutoka kaunti ya Kilifi, gatuzi dogo la Rabai, jina langu ni Innocent Ochieng.
FIXTV, we can fix it.